Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, kesho Januari 1, Kanisa Katoliki inaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Siku ya 8 baada ya sherehe ya Noeli, kanisa linaadhimisha sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu. Kanisa linafundisha katika mtaguso wa Efeso uliofanyika mwaka 431 kuwa Bikira Maria ni mama wa Mungu. Maandiko matakatifu yanaweka wazi kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Maria alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kumzaa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hivyo basi, Bikira Maria mama wa Yesu Kristo ni mama wa mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Kanisa linapofundisha kuwa Maria ni mama wa Mungu, halimaanishi kuwa umungu wa Yesu Kristo unatoka kwa Maria. Yeye ni Mungu tangu milele, ila ubinadamu wake aliutoa kwa Bikira Maria. Katika tumbo la Bikira Maria, hali zake mbili, yaani umungu na ubinadamu wake, viliungana katika nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Kwa vile Kristo ni mwana wa Mungu, basi Maria ni mama wa Mungu. Mafundisho ya Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wagalatia yanatufundisha kuelewa vyema zaidi jambo hili kuwa Maria ni mama yetu, pia sisi tulio ndugu zake Kristo, kama anavyotanabaisha. Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu aliye Aba, yaani Baba. Kwa mantiki hiyo, Yesu Kristo ni Mungu sawa na Baba na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaamini kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu kama ulivyofundisha mtaguso wa Efeso. Mwaka 1931, karne ya 15, baada ya mtaguso wa Efeso, Papa Pio wa 11 katika barua yake ya kichungaji iitwayo Mwanga wa Ukweli alitangaza sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu iadhimishwe na kanisa zima. Hapo awali sherehe hii ilikuwa ikiadhimishwa tarehe 11 Oktoba na baadhi ya majimbo, lakini baadaye kanisa liliibadili na kutangaza iadhimishwe tarehe 1 Januari na kanisa zima, ili tujifunze kuwa sherehe hii ina uhusiano na sherehe ya Noeli. Bikira Maria anaheshimika katika kanisa kwa sababu alimchukua mimba na kumzaa mwana wa Mungu. Hii inamaanisha kuwa nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu alijimwilisha kupitia Bikira Maria, akawa mwanadamu kama sisi ili atukomboe. Kwa jinsi hii Maria anakuwa mama wa Mungu, na ndiyo maana malaika Gabrieli alipomtokea alimwambia, "Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe." Hii ndiyo kusema kuwa kupitia Bikira Maria wanadamu wamepokea neema ya wokovu. Maria ameshiriki kikamilifu katika ukombozi wa mwanadamu, na kwa sababu hiyo kanisa linamheshimu kama mama wa mkombozi na linatualika tuwe na ibada na majitoleo binafsi kwa Bikira Maria, kwani yeye ni mwombezi wetu mkuu kwa Yesu Kristo. Tafakari. Kuwa mama wa Mungu ni kilele cha ukuu wa Bikira Maria, na hivyo anastahili neema zote na anaweza kutuombea neema kwa Mungu. Ni kilele ambacho maajabu yote ya Mungu aliyoyafanya kwa mwanadamu yanatimia. Anayeelewa vema umama wa Bikira Maria amemfahamu Maria. Bikira Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee. Jina langu ni Faustin Madilisha. Tumsifu Yesu Kristo.